Fitness Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, karibu katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime. E bana, niko hapa katika jimu mpya kabisa, jimu ya kisasa kabisa, yani jimu ambayo tunaweza tukasema imekuja kufanya mapinduzi fulani hivi, yani mapinduzi ambayo tunaweza tukasema ni ya kushtukiza katika harakati ya mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Jimu hii inaitwa Manzese Boxing Club, iko hapa maeneo ya Manzese Bakhresa, na kocha wa hii gym ni kocha maarufu sana wa siku nyingi sana ambaye anaitwa Mzazi Respect. Katika gym hii kilichonileta hapa ni kuja kuangalia mazoezi na maandalizi kuelekea pambano linaitwa The Class Night Fight Championship No Titi No Surrender litakalofanyika tarehe 27 mwezi huu wa 5 pale Masaki. E bana, mazoezi makali sana anayofanya bondia Aidan Mchanjo atakayecheza na Yohana Mchanjo wa Tanga. Pambano hili ni la marudiano, pambano hili ni kisasi kwa sababu lina vita kali sana kati ya Aidan Mchanjo na Yohana Mchanjo. E bana, Aidan Mchanjo kwa sasa hivi yuko chini ya Mzazi Respect katika gym ya Manzese Boxing Club na mazoezi yake yanaendelea vizuri sana katika kuhakikisha anafanya vizuri katika pambano la marudiano. Kazi kazi. Mambo vipi?
Ai bwana, poa, fresh.
Inakuwaje?
Fresh kabisa.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Eh bana, tulivyokuwa Arusha uliniambia unaomba ili pambano lirudiwe. Eh bana, tunashukuru Mungu promoter amejitokeza na pambano linarudiwa sasa kati yako wewe na Yohana Mchanjo. Hebu tuambie vipi, mtachanjana kweli au?
Ai bwana, kwanza nikipenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, na aliumba malaika, akaumba majini, akaumba viumbe vyote ulimwenguni. Nikipenda kumshukuru na pia vile vile nikipenda kumshukuru mamangu mzazi popote alipo, najua ni kwa baraka zake tu. Na vile vile nikipenda kuwashukuru uongozi wangu, makocha wangu, akiwepo na meneja Dula, kiongozi wa gym ya Manzese Boxing Club, akiwepo na kocha mzazi na kocha Kashi, na akiwepo na kocha Mazimbo. Kocha Mazimbo ametoka mara moja kikazi, amenikabidhi kwa kocha mzazi, nipo chini ya kocha mzazi, na imani huwezi kuwa mtu bila watu. Lazima uwe mtu bila watu na vile vile ndio utafika mbali. Kwa hiyo yani makocha hapo tu kwenye kuli sukuma gurudumu lifike pale, malengo yetu tufike pale. Ila kwamba nachoshukuru kwamba hii mechi imerudiwa. Nadhani mashabiki zangu wa Tanzania, mashabiki zangu sitowaangusha. Mliona kilichotokea Arusha, nadhani waliona ngumi waliona kitu gani kimetokea, ila kwamba kwa nidhamu na discipline sisi tukaiomba tena fight irudiwe. Tunamshukuru imerudiwa tena. Bwana Yohana Mchanja, Yohana Mchanja, Yohana Mchanja, mdogo wangu nakukaribisha, njoo Bongo, afu nikuoneshe Dar es Salaam jiji liko vipi. Itarudi nyumbani kwenu, itarudi jina tu, si itarudi si mwili, si jina, jina tabaki huku. Hiyo yote anyway utaeleza kesho mtu akanga manyoya. Eh bwana, nipo Manzese, kambi yangu sasa hivi Manzese. Namshukuru Mungu, nawashukuru watu wa Manzese, nawashukuru makocha wa Manzese wamenipokea vizuri, na vile vile nikiomba wazidi kunipa ushirikiano na wamenipokea fresh kwa moyo mmoja, kwa malengo na makusudio, tufike mbali, tutangaze taifa na twende kufanya vizuri hata nchi za nje. Yani kwamba niko fiti, yani kwamba hata mechi kwa kesho, yani kwamba namtamani yani huyo mtoto yani. Mimi si anajua kipele kwetu akitupwi. Nipo na wanafunzi wenzangu hapa kazi kazi yani. Sasa unajua mwenyewe unaelewa mwenyewe, yani mimi ndo nitakuja nitamchanja yule mtoto yani. Tutamchanja vizuri tu yani, atarudi kule yani na alama za kama nyembe kama visu, sikio ndo ataelewa. Unaona bwana kiongozi. Kwa hiyo vile vile nikipenda kushukuru sana, nipo kwenye usimamizi mzuri.
Asante sana.
Yeah.
Poa poa. Life Fitness Showtime. Kocha, mambo vipi?
Mambo fresh kama kawaida.
Nakuaje? Kazi kazi.
Kazi kazini.
Hebu tuambie Mzazi Respect kuelekea pambano hili ambalo linaitwa The Class Champion Night Fight litakalofanyika Masaki. Naona bondia wako Aidan Mchanjo sasa hivi unamtrain kuelekea pambano la marudiano na Yohana Mchanjo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunakuelekea sio pabaya, ni pazuri. Haidari Mchanjo amekabidhiwa hapa na mwalimu wake Mazimbo, ametoka kidogo safari za dharura. Mazimbo katukabidhi Haidari Mchanjo tumalizie wiki hizi zilizobaki ambazo anaenda kucheza na Yohana Mchanjo. Kwa hiyo nawaambia Watanzania, Haidari Mchanjo yuko vizuri na tuko makocha hapa wawili, yuko Mudi Kashi, niko mimi Mzazi Respect Putin, mzee wa milipuko.
Nadhani milipuko inaendelea tarehe 27, mlipuko utakuwa mkubwa mno. Najua pale Yohana Mchanjo kutoka Tanga, jina litarudi Tanga, yeye atabaki hospitali ya Muhimbili.
Vizuri sana. Lakini fight yao ya mara ya kwanza nadhani uliiona iliyofanyika kule Arusha. Vipi na marudiano ya sasa? Unaonaje vipi kutakuwa na mabadiliko zaidi ili tuweze kupata picha na taswira nzuri?
Pambano la kwanza nadhani lilikuwa ni drone, liliamuliwa na majaji kwamba ni drone. Sasa hivi nadhani kutakuwa hakuna kufikia kwenye hatua ya kuamua majaji. Wataamua Haidari Mchanjo liishie muda gani, kama ni ya kwanza au ni ya pili au ni ya tatu. Nadhani katika raundi hizo ndio mwisho wa pambano. Watu wawai waje kuona raundi ya tatu ndio mwisho wa pambano.
Vizuri sana. Asante sana. Hebu naomba ujitambulishe kwanza, jina lako naitwa nani na wewe ni kama nani katika hii gym ya Manzese Boxing Club?
Mimi naitwa Abdullah Ali Juma, ni mkurugenzi wa Manzese Boxing Club na Alson Sport Promotion.
Vizuri sana. Naona gym nzuri ina vifaa ambavyo kusema kweli vimejitosheleza. Vipi, una kitu gani ambacho umetuandalia katika boxing hapa ngumi za kulipwa nyumbani Tanzania?
Tunashukuru. Nafikiri kuna interview tulifanya na ITV kama watu waliwahi kusikia. Niliwahi kuongea kwamba tutahakikisha kwamba tunakuza vipaji vizuri, kila mmoja ambaye anahitaji kucheza ngumi acheze, na tuliongea kwamba tutajitahidi tupate gym iliyokuwa nzuri kwa ajili ya vijana kukaa pamoja na kufanya mazoezi mazuri. Mchezo wote lazima upate vifaa vizuri vya kufanyia mazoezi na sehemu nzuri ya kufanyia mazoezi. Bila vitu hivyo hapo inakuwa ni ngumu kiasi fulani. Kwa hiyo tuliamua kufanya vitu hivi hapa, ndio maana tunajitahidi kidogo kidogo, mambo yanakwenda hivyo hivyo, lakini siku za mbele zaidi mtakuta vitu vizuri zaidi ya hivi mnavyoviona. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, kila kitu kiko vizuri. Na natoa wito kwa vijana, yeyote anayejiona ana kipaji cha ngumi, basi Manzese Boxing haina shida, tampokea, takaa naye vizuri. Tuko na walimu wazuri, kuna Christopher Mzazi hapo, kuna Rashidi Matumla ana matatizo kidogo tu ya kifamilia, lakini ni mwalimu wa hapa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, hapa ngumi itachezwa, ngumi itafundishwa vizuri, haina shida. Huu hapa unaoniona nimesimama nao, huu ni ulingo. Tunafanya setting sasa hivi, wakati wote utakuta umeinuka na watu watakuwa wanacheza ngumi kwenye ulingo. Yaani uhalisia wa ngumi utakuwa unapatikana humo ndani ya gym. Yaani kimazoezi utakuwa kuna uhalisia huu. Kwa hiyo tukienda kwenye mapambano sisi ulingo utakuwa tayari hivi ni mali yetu, kama tatu tumeshauzoea mazoezini. So bondia unamkuta ulingo anaenda kuona nini katika fighting tu, lakini kwenye mazoezi hakuti. Kwa hivyo ni kidogo ni tatizo pia napo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa sisi kwa mpaka sasa hivi hapa tuko vizuri. Manzese Boxing Club tumejipanga hivyo hivyo mdogo mdogo tunakwenda, lakini tunashangaa tunapiga hatua kila siku zikienda, hatua zinakwenda vizuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, jambo linaendelea.
Asante sana. Kwaje?
Fresh kabisa.
Kazi kazi. Hebu jitambulishe kwanza.
Mimi naitwa Mohamed Kash, kocha Mohamed Kash wa Manzese Boxing Club.
Hebu tuambie mna kitu gani mnatuandalia kuelekea pambano la tarehe 27 itakayofanyika Masaki ndani ya mwezi wa 5? Naona Haidari Mchanjo yupo katika maandalizi makali ndani ya Boxing Manzese Boxing Club.
Maandalizi ni mazuri, Haidari Mchanjo anaendelea vizuri kwa sababu hii fight ni fight yake ya pili, anarudiana na yule mtu. Lakini kimsingi hata ile fight yake ya kwanza alishinda. Sema tu ilitokea vitu fulani vya sintofahamu, mwisho wa siku ikaenda kufanywa review, mechi ikafanywa ni suluhu. Lakini ile mechi kimsingi alikuwa ameshinda. Na mechi hii tunakwenda kuidhilishia kwamba anashinda kwa KO ili kuondoa ile sintofahamu, ule utata utata ule. Mapema tu anamaliza mechi.
Asante sana.
Mchanjo uko fiti, hata mechi tokee kesho. Na kambi alikopo Dodoma, Tanga, tupo gym bora, tupo viongozi bora na mabondia bora. Adam Mchanjo yupo fiti. Mtoto wa Tanga jiandae. Raundi ya tatu afiki. Anapigwa mapema tu, maana akimaliza watampa kama mara ya kwanza. Sasa hivi kwa mechi draw, sasa hivi anaenda kubeba, anaenda kupigwa, anazindukia hospitali. Hatoki mtoto wa Tanga. Kwa huyu mtoto wa Tanga felegelege, sio watoto wa Bongo, tuko fiti.
Vizuri. Vipi wewe, mbona huonekani siku hizi mechi uchezi hatukuoni?
Nipo, sijui nipo kwenye gym bora na kocha bora. Mambo mazuri hataki haraka, mdogo mdogo tu, Mwenyezi Mungu atabaki. Mechi zipo nyingi sana.
Na muda mrefu hujaonekana kwenye mechi.
Wapinzani wanakimbia sana. Mimi namtaka Kibazange anakimbia.
Kina Lengwando, kina Oscar Richard wanakimbia kimbia tu. Bosi unajua mwenyewe sina kazi mbovu.
Kazi kazi. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa ni Manzese Boxing Club Gym. Nimeona mazoezi yao na nimeona maandalizi makali ya bondia Haidary Mchanjo, na nimepata ripoti kutoka kwa makocha wake wanaomsimamia kwa sasa katika kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya vizuri katika fight zijazo kuelekea hii inayofuata na zinazoendelea. Bana, gym nzuri, mabondia wanafanya mazoezi mazuri. Naona sasa hivi boxing sasa hivi inazidi kupiga hatua na watu wanazidi kufanya vitu vya kueleweka. Bana, tunategemea kutengeneza machampion katika siku zijazo, machampion wazuri zaidi. Nikiripoti kutoka Manzese Boxing Club, Dragon Kaizum, UKC TV. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.